Bwana, maandamano ya amani yanaendelea hapa jijini Mbeya na hapa ni mtaa wa Uyole. Tuko na moja ya wanasiasa wakubwa kwa kweli ndani ya Tanzania lakini pia ndani ya jiji la Mbeya, Mheshimiwa Joseph Mbilinyi alimaarufu Sugu yuko hapa naye kuhakikisha kabisa maandamano ya amani ambayo yanafanyika kwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ambayo yameanza leo Februari 20. Mheshimiwa, habari sasa?
Salama kabisa.
Pole na majukumu.
Majukumu poa.
Naona maandamano tayari unajaribu kuangazia wito watu umeshaweza kufika. Nini matarajio ya maandamano haya haswa?
Matarajio ni kutoka kwa wingi Mbeya, tujae barabarani, tujae kwenye mkutano ili kutuma ujumbe unaoambatana na maandamano haya.
Mwakani ni mwaka wa uchaguzi kwa Tanzania. Ninyi kama Chama cha Demokrasia na Maendeleo mmejipangaje?
Ndio kujipanga, ndio huko. Hapa ndio tunaanza kujipanga. Tunaanza kujipanga kwa kuhakikisha tunakuwa na tume huru iliyo huru, sio tume huru ya kwenye makaratasi ya bungeni.
Ya, inawezekana kuna wananchi wanakutazama hivi wewe, kwa sababu katika jiji la Mbeya ni moja ya viongozi wakubwa sana na historia kubwa sana ndani ya jiji la Mbeya. Nini ambalo unatoa wito kwa wana Mbeya wote kuelekea katika haya maandamano, lakini pia kuelekea kujiandaa na uchaguzi wa mwaka 2025?
Na waambia wana Mbeya kwamba waendelee kutoka, najua wengi wanatoka, waendelee kutoka ili maandamano haya leo yawe ya mafanikio. Mbeya itoe sauti kwa vitendo, sio kwa maneno.
Kuhusu maandamano, Mheshimiwa Sugu, watu wanasema mama ametoa demokrasia. Unazungumziaje? Ni kweli kwamba tofauti na kipindi cha nyuma?
Ni tofauti na kipindi cha nyuma, lakini kama tunavyosema sio huruma, haitakiwi ionekane kama huruma. Na kuna tofauti kati ya kumpongeza mtu na kutambua alichokifanya. Sisi hatupongezi, sisi tunatambua kwamba ulichokifanya ni kitu kizuri, kwa sababu vinginevyo, kwa hali ilivyo, kwa wananchi wanavyoendelea kuchoka, ingekuwa na madhara hata kwake, kwa sababu asipokwenda vizuri na demokrasia, hii nchi ikalipuka, damu ikamwagika, ina maana itampelekea kuingizwa katika historia ya kuwa rais wa kwanza mwanamke dikteta duniani, kitu ambacho sio kizuri kwake.
Sukari imeadimika, mheshimiwa.
Haipo kabisa, kwa sababu ikisha kwa 5,500 ni kama haipo, kwa sababu iko pale, lakini wewe huna 5,000 mfukoni, ina maana sukari hamna kwenye nyumba yako. Iko dukani, lakini kwako nyumbani huna sukari. Toka tuandamane, tupambane na hii hali, maisha yamekuwa magumu sana.
Ahadi yako kwa chama chako cha Chadema, ahadi yako kuhusiana na hizi changamoto ambazo zinaonekana hivi?
Ahadi kwa Chadema sijakuelewa kabisa.
Ahadi yako manake, kama ambavyo tunajua mwakani tunaingia katika uchaguzi, so kuna mtu anaweza akavutiwa kuweza kuungana na wanachadema kama ambavyo tunafanya maandamano.
No, hakuna mtu. Kwani Chadema Mbeya ina tatizo? Mbeya Chadema toka 2010 tunatawala. 2010 tulibabua, 2015 tulibabua zaidi, 2020 tukababua zaidi, sema wakakata funua, wakapora uchaguzi. Lakini Mbeya haijawahi kuwa na shaka na yani Chadema Mbeya haijawahi kuwa na shaka na kura za wana Mbeya.
Jimbo linarudi kwa Mheshimiwa Sugu tena.
Alikuwahi kuondoka. Walipola title, tumebaki na respect.
Shukrani sana mheshimiwa.
Asante sana. Haya.